Habari mtazamaji wa Simamia TV, bwana, kipindi ni mjadala. Mimi ni Mwafrika, nitakuwa na mchambuzi Anko G. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia swala zima ambalo lilifanyika siku ya tarehe ya 17, siku ya Pasaka kwa familia ambayo iliona umuhimu wetu kama Simamia TV kuwepo na kurusha tukio lao moja kwa moja, nikimaanisha mubashara, au kwa wale waliozoea ni live. Ni familia ya Sendula ambao wapo ambao waliopo Tanzania, lakini kuna wengine wapo nchi tofauti tofauti kama Marekani na sehemu zingine ambapo pia walipata kulishuhudia live. Show ilikuwa ni kali sana. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako poa.
Bwana, vipi kwanza show ya jana, wewe ulienjoy?
Show ya jana mimi nimeenjoy kwa sababu familia hii iliona mchango wetu kuwepo na wakatualika na tukaweza kupeperusha kabisa mubashara tukio lao. Japokuwa pia tulikuwa katika eneo ambalo internet yake haikuwa nzuri sana, lakini tulijitahidi kuhakikisha kwamba tukio lao linaweza kuonekana kupitia live, na manake lilikuwa linaendelea wakati huo tunaendelea kulionesha kanisani, yani linafanyika kanisani, lakini ambao hawakufanikiwa kufika nao pia walikuwa wakilitazama, kwa sababu familia hii ni kubwa sana. Unapozungumzia familia ya marehemu Godwin Sendula ni familia ambayo ni kubwa sana. Kuna wengine wako Ngara bado ambao ndo wengi walikuwa wawakilishi, ambao wapo Ngara, ambao Kabanga pia wakawa wawakilishi, lakini wako wengine ambao wako Dar es Salaam, kuna wengine wako Mwanza, kuna wengine wako Biharamulo, kuna wengine wako Afrika ya Kusini, ukisikia wako Maputo wapi, wanapatikana maeneo tofauti tofauti ya Afrika ya Kusini, lakini kuna ambao wako Marekani, kuna ambao wako Sweden kama sikosei, lakini kuna ambao wako tuseme bara la Amerika wametapakaa huko, ukisikia maeneo ya Boston, kuna wengine wako huko Canada, kuna wengine wako huko. Kwa hiyo kwa kifupi, familia ya Sendula ni familia ambayo ni kubwa. Kwa tukio ambalo tumelifanya jana wakati linaruka mubashara kutokea Tanzania, wao wanatazama wakiwa huko mbali, walifurahi kwamba wamejumuika. Wale ambao wamewawakilisha waliweza kuzungumza mengi sana.
Sawa Uncle G, nakumbuka wakati tukio linafanyika ni la kutoa shukrani pale katika kanisa la Anglikana Nzaza. Walitoa mchango mkubwa sana, hawakuficha, waliuzungumza hadharani kama milioni 2 na kiasi fulani hivi.
Kitu kama 110,000 kama sijasema.
Ni jambo ambalo hata mchungaji mwenyewe alisema imekuwa ni jambo ambalo la tofauti, kwamba wengi walikuwa wanahimizwa kutoa shukrani kwa Mungu, lakini hawa wamekopo ni wamefanya kipaumbele na wametoa shukrani kwa pesa ambayo wao wenyewe kama familia walijichanga wakatoa. Hili ni linatoa funzo gani sasa kwa familia zetu zingine na kwa wale ambao mwaka mzima au muda mrefu unatafuta pesa, lakini kwa Mungu hamna fungu ambalo unatoa shukrani?
Uko sahihi sana Mwafrika, na hili labda nilichambue kwa mfumo huu. Swala la shukurani bwana ni swala ambalo linatoka rohoni. Umeshanielewa? Lakini shukurani yao ilielekezwa zaidi kwenye ujenzi. Kama ukitazama vizuri ile kanisa lipo katika hatua ya ujenzi. Umeona? Kwa hiyo kama ni swala la shukurani kwa Wakristo, mtu hafungwi kwamba kutoa sadaka sehemu fulani. Wale ukitazama sasa hivi hawasali pale. Yaani wameshatapakaa maeneo tofauti tofauti.
Ila ni la zamani.
Ukiangalia kwa mfano kama Sosi Peter yeye anasali kanisa la Anglikana Kabanga. Lakini kwa nini walienda kutoa shukurani yao Nzaza? Ni shukurani ya sehemu ambayo wamezaliwa, wamebatizwa na wamelelewa. Yaani mtu amezaliwa pale, amebatizwa pale, na malezi mengine ya kiroho amepatia pale. Kama ni darasa lile la Sunday school amejifunza pale. Kwa shukurani yao kuielekezea pale, waliielekezea nyumbani ambapo pamewafanya matunda walionayo leo yameanzia pale. Kwa hata kama mtu anasali kanisa lingine nje ya Anglikana, anasali kanisa labda la Anglikana Marekani, bado misingi yake ambayo imemfanya aendelee kusali kule imeanzia hapa Nzaza.
Naam.
Kwa hiyo ndo maana wakajigroup kama familia, wakachanga michango yao, wakasema tunairudisha nyumbani ili kukumbuka kama shukurani ya kumshukuru Mungu, lakini ielekezewe kwenye kuboresha jengo ili watu wengine ambao wanaendelea kusali pale waendelee kufurahia yale mazingira. Na hii inakuwa ni Mungu pia anafurahi kwa sababu pesa ile imerudi kwa Mungu, na tunaweza tukasema ni kidogo katika kile ambacho Mungu amewajalia. Na ndio utaratibu na utamaduni wa Mkristo, lazima awe na shukurani kwa Mungu, kwa sababu tunaamini kila tulicho nacho ni mali ya Mungu. Kwa tunaporudisha shukurani ni kidogo kati ya vingi ambavyo tumepewa. Na nilimnukuu mchungaji anasema kwamba laiti kama wangechukua mtendaji wa kijiji cha Kabanga au kijiji cha Mrukukumbo au kijiji kingine chochote ambacho kinapatikana katika wilaya hii ya Ngara, wakusanye milioni 2 na point kwa uharaka, wawe wanapita kila nyumba, kuipata ingekuwa mbinde, viboko vingetembea.
Naam, naam. Kwa kaya. Alisema viboko vingetembea.
Na pengine kwa nini viboko vingetembea? Ni kwamba mtu hayuko willing kutoa hiyo pesa. Sio kwamba pesa haipo, pesa ipo, lakini mtu kutoka ndani ya roho yake ni ngumu. Lakini pia ukija kwenye makanisa pia, ukiangalia lile jengo kwa idadi ya washirika ambao tuliiona jana, mpaka wengine walikuwa nje. Umeona? Tunaingia pale, tunatafutiwa nafasi ya kwenda kukaa. Unaona kabisa kanisa limefurika. Na ukiangalia ule ujenzi una miaka kadhaa haujakamilika. Kwa nini hizo milioni 2, milioni 3 wasiwe wanajitoa Jumapili fulani, bwana tunatakiwa tuchange milioni 2? Umeshaelewa? Ni kwamba roho za watu huwa haziko tayari kwenye utoaji. Lakini tukija kwenye maandiko, kwenye Biblia inatufundisha kwamba tumjaribu Mungu kwa matoleo. Kwamba aliye kama umeweka mkono hivi, halafu wewe ukaja ukaniwekea kitu hapa, hakiwezi kukaa. Kwa ili na mimi nijaziwe vingi humu, inabidi niweke mkono, manake nitoe ili na mimi nipewe. Kwa kikawaida iko hivyo. Kwa tukio hili moja kwa moja naweza nikalitafsiri kwamba ni funzo kwa watu wengine, iwe ni Wakristo iwe ni Waislamu. Kwa sababu nachoamini utoaji si kwa Wakristo peke yao, hata Waislamu pia. Ukiingia kwenye dini ya Kiislamu inafundisha pia kwa habari ya utoaji, utoe sadaka bwana, kwa wahitaji.
Kutoa sadaka.
Lakini pia kwenye majengo ya kuabudia kama msikiti pia wanahamasisha watu kutoa michango, lakini watu wana roho ya kukunja, hawatoi.
Na hata kwenye msimu huu wa mfungo wa mwezi Ramadhani, kwenye dini ya Kiislamu nasema kwa wale ambao wanacho kidogo, basi wale ambao hawana watoe kwa mayatima, kwa watu ambao pia hawana uwezo wa kupata iftari, huo unawafuturisha.
Kabisa. Unawafutulisha, ya.
Na kama huna uwezo wa kufunga, huwezi kufunga, basi huo unafuturisha ili Mwenyezi Mungu atakulipa pia huko mbeleni.
Ya, kwa swala la utoaji ni kwa binadamu yoyote.
Yoyote, yoyote yule.
Kuna mtu amejaliwa kiwango fulani, lakini anapenda nafsi yake. Lakini tukienda kwenye Biblia inatuambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kama unampenda utatoa, kama humpendi utatoa. Kwa hiyo naweza nikasema sadaka ya shukurani pia inaonyesha mtu ndani yake ana upendo.
Yani kweli. Okay, Uncle Jimmy nikushukuru hapo. Na tukija kwenye upande sasa. Kwanza tunaishukuru familia ya Sendula kwa ujumla na watu wote ambao walijumuika na kutuona Simamia TV. Kuna umuhimu wa kuwepo kwenye hilo tukio. Tunawashukuru sana huduma ambayo tumeitoa. Na sisi wenyewe tunafurahi kuwepo katika maeneo kama hayo, lakini vile vile ni wito na niombe kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na tukio liwe kama hilo la shukrani, ukiwa na iwe kipaimara, iwe sijui mtu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, harusi, yaani tukio lolote, hata sherehe ya mwanao labda tuseme
Yaani kiufupi.
amefaulu, unataka kusherehekea kufaulu kwa mwanao kuelekea labda advance au level yoyote, ama na graduate, tuseme maafa, yaani kitu chochote kile, iwe taasisi, mtu binafsi.
Hapo umenikumbusha kitu.
Sisi tuna vifaa vingi sana Simamia. Unajua Simamia TV tumejipanga, tuna uwezo wa kwenda live hapo hapo. Yaani tuna kamera za kutosha, Tuna stendi za kutosha, tuna maiki za kutosha, tuna vifaa vingine ambavyo mtazamaji mwingine anaweza kumtajia akawa havifahamu. Tuna vitu kibao ambavyo tunaweza tukafanya kazi, hata vitendea kazi labda kwenye hivi kompyuta, sijui laptop, tunazo za kutosha. Yani tuna uwezo kufanya kitu kwa saa zaidi. Unazungumzaje Uncle G wewe?
Hapo umenikumbusha kitu. Kabla sijaenda huko kuna kitu nisikisahau. Kwa hayo yote ambayo umeyataja, sisi iwe ni tukio la kufurahisha, la kuhuzunisha, sisi tunajumuika.
Jumuika.
Ukituita tunakuja. Lakini cha kuongeza kwamba kwenye matukio binafsi ni tofauti na matukio ya habari. Kwa unapokuwa umetuita kwenye harusi, kwenye send off, kwenye kitchen party, kwenye tukio binafsi, huwa kuna kajigarama kadogo ambapo unatakiwa kutuchangia, kwa sababu tunakuja pale tutatumia usafiri bwana ili tufike pale, tutatumia bando kwa ajili ya kwenda live, unatuchangia ili kuwezesha hayo mambo, umeona. Lakini umenikumbusha kitu hapo kwamba kwenye mahafali na nini, nakumbuka mwaka jana shule ya msingi Nzaza haikufanya mahafali kutokana na changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa wazazi na wanafunzi. Kuna kachangamoto kalitokea pale. Lakini kuna familia moja, ni familia ya Cloud Muhimba. Huyu anapatikana eneo la Mundimanga. Kama kuna mtu ambaye anafuatilia zaidi Simamia TV atakumbuka mwaka jana, familia hii iliweza kuandaa mahafali. Yaani mahafali ya familia, lakini wakaalika viongozi wa kijiji. Alikuwepo mwenyekiti wa kijiji cha Kabanga, alikuwepo kwa sababu pia pale ni eneo la Murukukumbo. Alikuwepo pia mwenyekiti wa Murukukumbo, alikuwepo diwani wa kata ya Kabanga kwa sasa ambaye ni Hafidh Abdal. Lakini walikuwepo watu wengi, walikuwepo baadhi ya wasanii pale, walikuwepo kina nani, alikuwepo Choba msanii naye alikuwepo huyo, lakini pia alikuwepo tajiri wa majina alikuwepo pale. Walikuwepo watu wengi sana. Na sisi lile tukio pia Simamia TV tulilirusha. Lipo, ingia kwenye vipindi vyetu vya mwaka jana utaona. Kwa hiyo ni kwamba mtu wa Kabanga, mtu wa Ngara, mtu wa Kagera, ni kwamba sisi bahati nzuri eneo lolote lile tunaweza kufika. Kikubwa ni kwamba uhakika wa usafiri tunafika. Mafuta yakiwepo ya kutosha tunafika eneo lolote lile ambalo wewe unahitaji. Kwa hiyo gharama zetu zinakuwa ni nafuu. Lakini kwenye matukio ya kihabari bwana, sisi hatuhitaji gharama, tunatumia mafuta yetu wenyewe, mafuta yetu wenyewe.
Ni free, free of charge.
Ila kwenye matukio binafsi ndo tunahitaji kaji gharama kadogo sana, ambapo ukienda kwenye media nyingine hauwezi kukuta hivyo. Kwa hiyo tukirudi kwenye mtiririko wa matukio wa tukio la jana, ni kwamba mimi nilifurahi kwanza. Nilifurahi kwa sababu waliona wasiwe wachoyo kwamba wale ambao wako nje watume wawakilishi peke yao wafike pale, halafu mwisho wa siku wao wasione kilichoendelea pale. Kwa wao kupitia Simamia TV walifurahi na walijihisi wamejumuika wako pale Nzaza. Japokuwa mtu yuko Marekani, yuko South Africa, akajihisi yuko Nzaza kwa sababu kinachoendelea Nzaza anakishuhudia kiganjani, mkononi mwake anakitazama pale. Kwa hiyo naamini ukoo wa Sendula, akiwemo dada yao mkubwa ambaye ndo kama msimamizi wa familia kwa sasa. Naamini naye alikuwa akitazama kabisa mubashara, na naamini pia leo anaweza akawa anatazama kipindi. Lakini pia hata familia ya kina Sospeter, baada ya kutoka pale waliingia wakachungulia kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Unaona kuna baadhi pia ya watu hawakufika. Hii familia ya Sendula kuna baadhi ya wanafamilia, kwa sababu nilisema wanafamilia ni wengi sana, lakini kuna baadhi ya wanafamilia wamekuwa marafiki zangu kwa kipindi fulani. Tangu nimefika hapa Kabanga, naweza nikasema ni watu ambao pia kutokana na ukaribu wao nimejifunza vingi, nimejua vingi kupitia wao. Moja wapo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Daniel Samuel Sendula. Huyu anapatikana Arusha kwa sasa, lakini yuko mdogo wake anaitwa Emmanuel Samuel Sendula, naye pia anapatikana huko kwa Arusha kwa sasa. Mara mwisho nawasiliana nao walikuwa bado wako Arusha, wana mdogo wao Bado yuko hapa Kabanga.
Okay.
Na mimi kuna siku moja tulikuwa tunatembea kwenye misele yetu tukakutana, nikamuita, mama yake anapenda kumuita Kipenzi. Huyu anaitwa Moses Samuel Sendula. Yuko hapa Kabanga.
Okay.
Nadhani amemaliza form 4 mwaka jana, kwa sasa hivi yupo anasikilizia ama kwenda advance ama kwenda chuo. Yupo. Ni marafiki zangu hao, lakini kuna dada yao anaitwa Queen Samuel Sendula. Huyu atakuwa yupo Kahama, last time alikuwa Kahama. Sijui kwa sasa hivi kama amemove au la, lakini kama anatazama kipindi ataandika comment yake hapo kwamba kwa sasa yuko wapi. Wana kaka yao pia mkubwa anaitwa Daudi, ila huyu kitambo sana hajaonekana mazingira ya Kabanga, ila inasemekana yuko Dar es Salaam huyu. Ya, kwa hiyo wamekuwa ni family friend naweza nikasema. Lakini tumezidi kuongeza na kuwafahamu wengine bwana. Ulikuwa hujakutana na Sospeter, ila jana umekutana naye uso kwa uso. Kuna watoto wake, kama kuna mmoja amechukua, mtoto wa Sosa amechukua jina la babu yao, yani ambaye amebeba jina la familia. Godwin. Kwa hiyo naamini kwamba anatumia Godwin Sospeter Sendula. Kwa yule alikuwa anaitwa Godwin Sendula. Kwa kama huyu ameitwa Godwin, katikati pale anaongezeka Sospeter ambaye ni baba yake afu Sendula. Kwa hiyo inakuwa ni copyright. Naamini labda sijamuona, lakini itakuwa anafanana na huyu ambaye ndo amebeba jina la Sendula. Sijajua kwa nini Sospeter angekuwepo hapa angetueleza kwa nini aliamua kumuita Godwin. Lakini pia wapo kina Mary, watoto wa nani huyo, wa Sospeter. Wapo wengi. Kwa hiyo kiufupi ni familia ambayo ni pana, ni kubwa, lakini wanatambua mchango wa Simamia TV, ndio maana wakatuita kwenye tukio lao, kwa sababu waliamini kwamba wanalipata mbashara. Kwa hiyo Simamia TV ni sehemu ambayo kiukweli unapaswa kujivunia wewe Mtanzania, kwa sababu sisi hatufanyi kazi yetu kwa kubagua dini, kabila wala rangi ya mtu. Sisi tunafanya na mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na sisi. Kwa kazi binafsi tunakaribisha kijigharama kidogo, lakini kwako wewe ambaye unahitaji masuala ya habari, uko Ibuga, upo Juruligwa, uko Ngundusi, uko Mabawe, uko Mkaliza, uko Mgoma, uko Bukiriro, Bugarama, uko sijui Keza, uko Benako. Bwana, sisi Simamia TV tunaingia kila chocho, kila kona. Lengo tu tukupe unachostahili. Kwa hiyo Simamia TV hatulazi damu. Na 2022 hatuwezi kupoa, kwa sababu tutapoaje wakati unatuhitaji?
Sawa Uncle G. Kwa kumalizia, labda una neno gani la kuzungumza na watazamaji wa Simamia TV?
Kwa mtazamaji wa Simamia TV unayetazama uko Tanzania ama uko nje ya Tanzania, ni kwamba kama hujasubscribe kwanza, kwani rafiki yangu unachelewa? Unapitwa na vingi sana. Lakini kama uko Tanzania, tutumie, kwa sababu wewe mtazamaji wetu ndo bosi wetu. Yaani bila wewe siwezi kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunapatikana. Kuna namba zetu huwa zinapita kwenye vipindi mbalimbali, lakini kuna namba zetu ukifika ofisini, hata ukikuta tumetoka kwenye majukumu ya kwenda nje ya ofisi, bwana, bango lipo kubwa sana ambalo utalisoma, linajieleza, bango linasomeka.
Bango ni kubwa.
Kwa hiyo sisi sio wajanja wajanja, na ndio maana tukaweka ofisi ili tuweze kupatikana. Kwa hiyo kama uko mbali, simu inatosha. Kama upo karibu unaweza kufika ofisini, fika ofisini, tunazungumza kiofisi na mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Sawa bwana Uncle G, naamini umemaliza. Kwa hiyo okay, sawa mtazamaji wa Simamia TV bwana, kipindi ni mjadala na kubwa zaidi.
Mimi nimemaliza.
Tulikuwa tunazungumzia hapa swala zima ambalo tumelifanya hapo siku ya tarehe 17, siku ya Pasaka. Familia ya Sendula ilikuwa inatoa shukrani katika kanisa la Anglikana Nzaza, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoa wa Kagera, nchi ni Tanzania. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, lakini usisahau kwamba Simamia TV ni media ambayo ina vitu vya kipekee. Ukija katika wilaya ya Ngara, naamini ndio channel ama media pekee ambayo ina vifaa ambavyo vya kutosha. Tukio lako lolote tunaweza tukaenda mubashara, hata tukarekodi vile vile, vyovyote unavyohitaji litakuwa. Lakini kwa wale ambao wana matukio ya kihabari, Free of charge, inamaanisha bure kabisa. Tutafute, usiogope. Sisi tupo kwa ajili yenu Tanzania nzima, lakini tumejikita katika wilaya ya Ngara, ni eneo husika ambalo tupo. Tunasema tupo kwenye territory yetu, yaani tunasema kwenye mamlaka ama tunazungumzaje kwa Kiswahili?
No, sehemu yenye mamlaka, yani
Yaani sehemu ya kujidai, sehemu yetu ya kujidai, Nyumbani kabisa.
nyumbani.
Mkataa kwao Ni mtumwa.
mtumwa.
Asante sana.